Sasa tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha. Naona ujumbe wake anasema, halo Radio Jambo, mimi ni Emmanuel, ana miaka 24 na anasema ningependa kupatanishwa na babangu mzazi ambaye anaitwa Robert, ana miaka 60 na anasema nilikosana na babangu mzazi December 2023 baada ya mambo ya pombe na mpaka nikashtukia nimemuongelesha vibaya. Mimi hadi nilikuwa naona ni kama alikuwa ananibagua kwa watoto wetu wengine. Sisi tuko watoto 9 kwa familia. Tafadhali naomba munisaidie kwa hii tatizo, na akanipatia namba ya babake. Okay, kanipatia namba ya babake pale. Kwa hivyo bwana Emmanuel, ningependa tuweze kupigia simu ili tusikie kesi yako na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho.
Emmanuel.
Kwa hivyo naomba Emmanuel, mahali ulipo, hebu shika simu yetu tuweze kupatanisha na baba. Anasema aliingia mambo ya pombe. Anasema aliona ni kama
Mwingi.
Yes, Emmanuel, habari ya asubuhi.
Hello. Mimi niko poa.
Hebu zima redio hapo kando tafadhali, hatuwezi kupatanisha kama redio iko on.
Eh, nimetoka.
Zima redio tafadhali.
Nimezima.
Zima na utoe inaitwa nini? Speaker.
Eh.
Kwa sababu bado tunasikia hiyo echo.
Ndio.
Toa speaker.
Ndio, nimetoa.
Hebu ongea tusikie. Bado tunasikia. Unasikia hiyo echo?
Mimi ningependa mnipatanishe na babangu. Tulikuwa na yeye ilikuwa 2023 mwezi wa Disemba, mambo ya pombe. Sasa ningeomba nimuombe msamaha juu alifika mahali akaanza kuniongelesha, pia mimi hata nikakasirika nikamuongelesha.
Ukafanya nini?
Nasema alifika mahali akaniongelesha mpaka yani yenye inaniuma pia mimi. Mimi nikaamua nikamuongelesha vibaya, nikasema akiendelea hivyo naweza nikamuua, lakini sasa naomba msamaha.
Yaani uliambia babako mzazi hivyo?
Eh.
Ulikuwa umekunywa pombe gani hiyo siku?
Chang'aa?
Unakunywa chang'aa?
Eh.
Okay. Unajua kwanza hiyo hii simu yako inanipatia shida ndugu yangu. Kwa sababu nimesema utoe speaker na bado hujatoa. Na naomba utoe kama unataka tuendelee na hii patanisho, kwa sababu hatuwezi kupatanisha kama kuna kelele hapo nyuma ndugu yangu.
Hakuna kelele, nimesimama tu peke yangu.
Na hiyo simu yako umeweka speakerphone.
Hapana.
Na kwa nini tunasikia echo? Tunasikia echo hapo nyuma.
Kuna kelele hapo nyuma, ama uko wapi wewe?
Kuna kelele hapo nyuma. Ni simu yake.
Hakuna.
Ni simu yake ameweka speakerphone.
Sijaweka chochote.
Na umeweka kwa masikio.
Hapana.
Unaona?
Unaona, toa kwa speakerphone, si
Toa kwa speakerphone uweke kwa sikio tafadhali.
Na mimi sijaweka kitu.
Umetoa? Umeweka kwa sikio.
Mnanipata?
Lakini umeweka simu kwa sikio sasa.
Eh.
Okay, usitoe hapo tafadhali eh.
Sawa.
Haya, kwa hivyo ungependa tupigie babako ili muweze kupatana eh? Unanipata bwana Emmanuel?
Emmanuel.
Ndio nakupata tu.
Okay, shikilia hapo kidogo basi tutafute baba eh.
Sawa.
Sijui kama natupata na delay ama nini. Kwa sababu unajua ukiweka speaker kuna hiyo kelele au tuelewane vizuri, lakini wacha tupigie baba.
Kelele.
Karibu tena, naona pale ni saa 2 na dakika 44, saa 2 na dakika 44, na kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi cha kwako Monday to Friday, kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Huyu ndugu ambaye tulikuwa tunapata tatizo kuwasiliana naye, lakini ni kama ameelewa, tunamwambia afanye vile atoe ile speakerphone. Anasema alikosana na baba mzazi kwa sababu ya mambo ya pombe ambaye ilipelekea yeye kuongea mbaya. Unajua wakati uko under influence, baba anakukanya fanya hivi fanya hivi, Yeye akajipata ametoa matamshi makali dhidi ya babake, na anasema sasa hivi angependa kumwomba msamaha ili waweze kupatana. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia baba ambaye ni bwana Robert, ili tusikie
Robert Makoha.
Please enter your password.
yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba bwana Robert ama mzee Robert ashike simu yetu.
Halo?
Halo, naongea na bwana Robert.
Hey,
Habari gani mzee?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Unaitwa?
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Eh?
Unajua kipindi Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa kuna kijana wako ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo, bwana Robert.
Aha.
Anatuambia ni kama alikuwa anatumia pombe sana na alikukosea.
Aha.
Kuna matamshi fulani ambayo alisema ama alitamka ambaye anahisi kwamba haikuwa nzuri.
Eh.
Kwa hivyo ameomba tumpatie nafasi kupitia Radio Jambo akuombe msamaha.
Aha. Okay.
Ni huyu kijana wako ambaye anaitwa Robert Makoha.
No, Emmanuel.
Oh, sorry, Emmanuel, pole, Emmanuel Makoha.
Eh.
Ni kijana wako eh?
Ni kijana yangu.
Okay, kwa hivyo ni kuna vile mko mnaelewana ama ilikuwa vipi?
Ah, tunaelewana.
Mnaelewana.
Eh.
Lakini yeye anasema kuna vile alirusha matamshi makali sana.
Eh.
Anasema sijui atakuua.
Eh, alikuwa anaongea hivyo.
Lakini wewe hukukasirika, hukuichukulia ni kama na uzito yeyote pale.
Eh.
Ah, okay. Yuko hapa kwa line angependa kuomba msamaha. Emmanuel,
Yes.
ongea na baba.
Hello.
Eh.
Hello.
Eh, sema nakupata.
Mi nataka nikuombe tu msamaha
Eh.
kwa yale ambayo niliongea juu nilikuwa yani nimechanganyikiwa kidogo.
Okay.
Nataka unisamee.
Aha.
Sitarudia juu wewe ni mzazi.
Eh.
Niliongea yenye haifai.
Okay. Na pombe? Pombe utaacha? Pombe utaacha pombe na sigara?
Unasema?
Unaulizwa umeacha pombe.
Utaacha pombe na sigara?
Hello.
Eh, ndio nasema. Utaacha pombe na sigara?
Hello.
Emmanuel, bona kwani utusikii?
Eh.
Umeacha pombe na sigara, mambo ya pombe.
Pombe.
Utaacha?
Sasa hii mambo ya pombe ndio sasa utusikii.
Mimi nimekubali msamaha, lakini sasa utaacha pombe na sigara?
Sigara si kuwa nikitumia.
Okay, umeuliza pombe, pombe utaacha, chang'aa.
Eh.
So umesema unatumia chang'aa.
Chang'aa.
Eh, hiyo hiyo.
Umeacha.
Ndio.
Okay.
Saizi tumii kitu, hata ilifanya nikatoka nyumbani.
Aha.
Juu nilikuwa na marafiki zangu, alafu sasa nilikuwa nikitembea nao.
Mhm.
Ni kama yani nilikuwa nikienda vibaya.
Ah.
Sasa niliamua nikatoka nyumbani nikakuja kujitafutia huku Nairobi.
Mm. Okay. Ah, mi nitakubali msamaha. Kama pombe ndio ulikuwa unafanya, uachane nayo. Sawa sawa.
Sitarudia, naomba unisamee juu niliongea. So naona hata pia wewe unajua tu mtu akilewa anaweza hata akaongea chenye hata hakiko.
Sawa, ajielewi. Sawa sawa. Umefanya mzuri.
Okay, kwa hivyo mzee Robert umemsamehe huyu kijana eh?
Eh, nimemsamehe kabisa.
Hauna shida na yeye hata kidogo eh?
Hatuna shida na yeye. Wakati alikuwa huku nyumbani ndiye alikuwa na shida, akilewa anakuja tunagombana, anataka kuniua. Sasa vile alitoka nje saa hizi huwa tunaelewana, amenipigia simu huwa tunaongea. Saa hizi sioni, nimekubali.
Ah, okay. Kwa hivyo baada hapa labda utampigia simu ili muongee hata zaidi, eh?
Sawa.
Okay, Bwana Emmanuel.
Yes.
Ama shida imekulemea hapa Nairobi ndio maana unataka kupatana na baba?
Eti?
Shida imekulemea Nairobi na unataka kupatana na baba ama nini?
Hapana, hii sina shida yoyote.
Hauna shida.
Sina shida. Yaani
Ama pia labda unataka ugawiwe shamba.
Hapana, sasa unajua yeye ni mzazi wangu, lazima nimuombe msamaha.
Kwa hivyo wewe uko sawa hapa Nairobi, eh?
Mimi niko sawa hapa Nairobi.
Kama uko sawa Nairobi, babu tumia baba M-Pesa kidogo.
Nitampatia.
Mtumie saa hii. Saa hii tumia baba M-Pesa. Baba yuko nyumbani, ana relax, umemsumbua akili sana na hii pombe yako. Kama umeachana na pombe, tumia baba kakitu afurahi asubuhi ya leo. Sawa?
Labda kesho. Sasa unajua mwezi uko katika, umefika katikati.
Wacha mambo ya mwezi. Si chang'aa ulikuwa unakunywa kila siku. Ulikuwa unangojea mwisho wa mwezi ukunywe chang'aa.
Nilikuwa nikikunywa juu nilikuwa na marafiki zangu.
Hiyo pesa ambayo ulikuwa umesave saa hiyo, umesema umeachana na chang'aa. Hiyo pesa ambayo umesave vile umeachana na pombe, hebu tumia baba kakitu tu ka leo. Leo ni Tuesday, kitu kidogo tu ya leo. Ni sawa?
Sawa, nitampatia.
Haya, ambia baba maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie maneno ya mwisho.
Baba.
Hey.
Yenye mimi naomba, nataka tu unisamee. Sitarudia, naomba unisamee kabisa. Na huku mimi naishi tu, mimi huku naishi tu vizuri, sina rafiki yeyote, nilikuja juu ya kazi. Nataka turudiane, alafu unisamee, sitarudia. Yale yenye niliongea unisamee. Juu nilikuwa nimelewa.
Sawa, nimekubali msamaha yako.
Okay. Haya, mzee Robert, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia kijana wako tukimalizia?
Nimefurahi sana vile amewacha chang'aa. Nimefurahi sana kusikia sauti yake tukiongea naye kwa simu. Nimefanya mzuri.
Amefanya vizuri kwa kufikia.
Mimi nimekubali msamaha.
Na umekubali msamaha, eh? Asante sana mzee Robert, nashukuru sana. Na tunaomba tu baada hapo ufuatilie huyo kijana uweze kujua hali yake iko vipi, kwa sababu ni kijana mdogo miaka 24, ni miaka ambapo labda ndio anaanza kujitambua vizuri, eh?
Sawa sawa.
Kwa hivyo nashukuru sana, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa sawa.
Aya, asante sana Emmanuel, umeridhika sasa, eh?
Nimeridhika, asante.
Aya, asante sana. Unajua ilikuwa ni muhimu niulize huyu kijana kwa nini anaomba msamaha, kwa sababu vijana wengi huwa wanaomba msamaha sasa ile maisha
Umechanganyikiwa.
Maisha yamewalemea, ama labda wakati anataka agawiwe shamba ama mahali fulani, ndio wonga wanajitokeza.
Kweli
Na ningependa wengi waweze kuzungumza, especially wazazi. Kijana wako amewahi kukuomba msamaha ama mtoto wako amewahi kukuomba msamaha, ilikuwaje na mambo kama hayo? Kwa sababu hao vijana huwa wanasumbua sana, kuomba msamaha inakuwa ngumu sana. Hii mambo ya shamba ndio huwa, kuna mahali nilikuwa nasoma kwa mtandao. Unajua hapa Rift Valley, Wakale hata nini, patanisho nyingi za Wakale huwa ni vigumu sana kupata Mkale ameambia mke wake I love you.
Yes. Yes.
Hiyo huanga ni shida sana hata hapa patanisho. Sasa jamaa alikuwa sijui kama ni utani, anasema kwa mtandao, ukisikia mwanamume Mkale ameambia mke wake I love you, ujua kuna vile anataka kuuza shamba, kuna vile anataka bibi akubalia auze shamba.
Yes. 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 Ah? Amkubalie. Serious.
Sasa sijui kama hawa vijana pia wakati wanaleta patanisho hapa wanataka msamaha kutoka kwa wazazi, ni kama wanataka wagawie shamba ama labda maisha yamewalemea Nairobi, wanataka baba wasaidie na mambo kama hayo.
Ama mambo iko vipi? Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia msamaha kati ya wazazi na wanao ama watoto wao pale.
Wanao.
Je, mtoto wako amewahi kuomba msamaha? Ilikuwaje? Ilikuwa ni kwa sababu anataka kitu ama ilitoka kwa roho yake na ukaweza kukubali msamaha? Hebu tuzungumze. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.